Kama mwenyekiti, tunaelekea kwenye mambo ya uchaguzi. Kuna mambo kadhaa kadhaa yanaendelea kwenye kata huko. Kwa hiyo lazima nyie ndio watendaji. Nyie ndio watendaji. Nimeshamwelekeza DC na vyombo vyake vya ulinzi na usalama waendelee kutusaidia. Kuna watu wanapita, nimesikia kuna watu wanapita wanatoa pesa huko kwenye makata. Sasa itakapobainika katibu umeingia kwenye jambo ambalo ni la tofauti, yani nitoe rai kama mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wenu wa chama wilaya ya Mbeya mjini, tuepukane na hayo mambo kabisa. Wakati wa kampeni bado haujafika. Tutakapopewa maelekezo na makao makuu na katibu mkuu kwamba sasa kampeni tayari, tutaruhusu watu wanaotakiwa kwenda huko. Kila mmoja atakuwa huru kufanya kile ambacho kitakuwa ndani ya maelekezo. Kwa hiyo tumeshaanza kuchukua hatua. Tumeshaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo yeyote atakayebainika huko akajiingiza kwenye hayo mambo, mimi kama mwenyekiti wenu msinilaumu. Mimi sina mgombea, wala wilaya hii haina mgombea, wala hakuna katibu mwenye mgombea hapa. Kwa hiyo na nyie huko hamna wagombea. Kwa hiyo watu wasitutumie fursa ya kipindi hiki cha uchaguzi kutuchafua, kutugawa makundi. Hatuko tayari kuungana, kujumuika kuwa sehemu ya mambo yanayofanyika yasiyofaa ndani ya wilaya yetu ya Mbeya mjini.
Anne Kulwa Mbeshi, katibu wa CCM kata Iganzo. Kwa kauli ya mwenyekiti ambaye amezungumza kwamba tujiepushe na wagombea ambao wanapita kwenye kata zetu kwa ajili ya kutoa fedha. Mwenyekiti katika kauli yake ni kauli ya chama kwa ajili ya kutoa tahadhari. Bahati mbaya na mbaya kabisa ambayo mimi kwenye kata yangu bado sijafikiwa na hamna mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kutoa chochote. Na kwa wakati huu kama chama kilivyoelekeza kwamba mtu hatakiwi kutoa rushwa wala kutoa kitu chochote cha shukrani kwa wakati huu. Kwa maana hiyo chama kinaendelea tu kusisitiza kwamba kwa mtu ambaye unakuta kwamba ana mpango wa kugombea aingie kwenye jamii asaidie, kwa sababu moja ya sifa ya mgombea kuwa kwamba inaonekana unafaa kwa nafasi fulani, maana yake kwamba umefanya nini kwenye jamii, kwa sababu jamii na yenyewe inakuwa inategemea kwamba huyu mtu tukimweka changamoto zetu atatuweza kutusaidia.
Jina naitwa Golden Ndoya Lutero, katibu wa CCM kata ya Isanga, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa kweli ni kauli ambayo wakati wake kwanza bado ya uchaguzi na hatujapewa maelekezo yoyote, na hata kama hao wanapita ambao kwangu kwa hali ya kawaida hakuna kiongozi yoyote aliyepita, labda bado kama wapo, inawezekana wapo kwenye raundi inayofuata.
Kwa majina naitwa Jackson Michael, ni katibu kata ya Mabatini. Kwa kipindi cha kampeni kikifika, kunakuwa kuna changamoto nyingi sana kuhusiana na wagombea mbalimbali kuweza kuja kuomba nafasi kwa zile ambazo wanawania, nikisema kuanzia ngazi ya kata mpaka hatimaye jimbo. Kimsingi kwenye kata yangu mimi bado sijafikiwa na watu. Inawezekana kwamba siasa zilivyo, lakini watu wakawa wanasema hivyo, na maeneo mengine inawezekana kwa wanafikiwa, lakini kwangu binafsi bado haijafika. Na sitegemei kwamba kuwapata watu waweze kufika, kwa sababu pia hata wakifika nitazingatia misingi ya chama inasemaje, maelekezo yatatoka juu, na baada ya hapo basi utaratibu mwingine utafuata kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi.